Bwana, mtihani. Si mimi juzi nimesema kuhusu wahuni, nikafafanua wahuni wakwepa kodi, wapiga dili, umejua, wala rushwa, watu wote wanasema unanijua mimi ni nani. Sasa kuna watu rafangu wameanza kunichukia, wananifuata, wanapiga mikwala na nini. Kwani mimi nimemtaja mtu? Mimi nilifafanua wahuni ni nani, lakini au ndo wahuni wenyewe? Tafadhali jamani, tuheshimiane, tuheshimiane.
Bana, mambo vipi? So leo nimekuja kutembea bwana shule ya msingi Mbuyuni nilosoma, lakini nimekuja kimya kimya. Ila hili darasa hapa nyuma ndio lilikuwa linakuwa darasa la 7A. Mimi nilianza darasa la kwanza A, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba. Nikamaliza hapa ndio nikaingia Azaboi. Kwa hiyo nimekuja leo kufurahi, lakini nimegundua shule imegawanywa siku hizi, nafikiri upande mmoja ni wa kanisa na upande wa pili ndio shule ya msingi ya Mbuyuni. This was a great school. Yani, I am very proud kuwa mwana Mbuyuni Primary School. So nilipita tu mara moja kwa check. Sasa nilikuwa nataka kuendelea ile story ya shule ya msingi Mbuyuni. So mimi pale nadhani kama nakumbuka vizuri, wenzangu walinipendelea sana, au sio bwana? Kwa hiyo kutoka darasa la pili nadhani nikachaguliwa kuwa class monitor, yani wanaita monta, umenielewa bwana? Kwa hiyo nikawa class monitor darasa la pili, la tatu, la nne, nafikiri kwanza darasa la tatu, la nne nikaanza kushika ufunguo wa darasa. Kwa hiyo tunashika ufunguo wa darasa, naenda nao home, umenielewa, narudi na wahi mapema asubuhi, nafungua darasa, linasafishwa fresh. Darasa la nne, la tatu, la nne, la tano, umefahamu? Kwa sababu ishakuwa hapo class monitor la pili, la tatu, la nne, la tano, miaka minne hiyo. Tukapiga uchaguzi mwanzo wa mwaka ule na nini, mzee mimi nikachaguliwa kama kawaida kuwa class monitor na msaidizi wangu wa monitor Farida Masudi. Huku na huku, huku na huku fresh, tushachukua sisi uongozi wa darasa. Nakumbuka alikuwa mwalimu Mhando nafikiri. Akasema bwana, hapana. Kwa nini huyu anachaguliwa miaka yote? Kwa kama vipi haiwezekani? Kwani watu wengine hakuna? Basi huku na huku, huku na huku mzee tukapigwa chini. Kupigwa chini basi tukachill, watu wakarudi kilingeni wakachagua tena wakapatikana watu. Pap pap. Basi unaambiwa haikuzidi wiki. Darasa haliendi, vurugu vurugu, darasa limeshindwa kudhibitiwa. Ikabidi tena bwana uongozi wa darasa. Sasa hapo mwalimu wa darasa nafikiri alikuwa mwalimu Joyce Kalage. Akasema hapana, hawa jamaa wanapigwa chini. Mzee kwa lugha ya Kiingereza sisi tukawa reinstated. Yani mzee tukapewa tena madaraka. Kwa mzee tukaendelea darasa la 5 monta, darasa la 6 monta, darasa la 7 monta, tukamaliza kama. Sasa hii ni story moja ya shule ya msingi ya Mbuyuni. Na nakumbuka tulifanya uchaguzi darasani. This was a good practice ya kuinstill democratic principles kwa vijana wetu. I wish all the best watoto wote wa shule ya msingi ambao wanajifunza na wawe viongozi wazuri baadaye, lakini pia ninawaombea na watakia kila heri walimu ambao wanajenga misingi ya kidemokrasia kuanzia ngazi ya shule ya msingi. You never know, hizi demokrasi za shule ya msingi probably ndo zimefanya some of us na viongozi wengi sana wameibuka na kuwa na moyo wa kushughulika na utatuzi wa kero za watu wetu. Basi until next time, nikasema leo nikupatieni story moja, na ndio maana nishakuandika siku moja, mwalimu mmoja alikuwa bomba sana, sijai kumuona tangu nimemaliza shule ya msingi Mbuyuni, Mwalimu Joyce Kalage. Uko aliko nampelekea salamu. Kuna issue ya kuambia leo hii au nipige na NB aka na bado?